Shetani anafunga mtu ambaye hana maombi. Mtu ambaye hana maombi ni kipofu. Nilikwambia unapoomba Mungu anakufungulia njia, macho ya rohoni yanafunguka. Kuna mambo unaanza kuyaona, kuna hali unajigundua ukiomba unagundua mbona nilipokuwa naomba nimesikia kitu fulani ndani yangu, kumbe sikuwa sawa, nilikuwa nina shida. Unagundua nimeanza kushambuliwa. Unapoomba kuna ndoto unashambuliwa kwenye ndoto, ila ndoto zinafungwa. Shetani anajua watu wanajua ndoto. Mtu akiota ndoto ya kutisha hawezi kutulia nayo, lazima awambie watu, lazima asimulie watu. Kwa hiyo kuna mwingine wanafunga ulimwengu wake wa ndoto. Unakuwa una ndoto ila unashambuliwa. Ukilala una mandoto mengi lakini ukumbuki. Hiyo pia shetani anafunga watu ambao hawana maombi. Ila ukianza kuomba, ukilala tu, hata akija mtu nje unamuota wewe, wazo unafikiri ndoto ya kawaida. Yaani umelala unaota mtu anatembea nje, alafu anafika nje, wewe umelala ndani, unamuona mtu anatembea nje, alafu amevaa nusu uchi, alafu anakuita fulani. Alafu ukiwa mle usingizini unaanza kuhangaika, unamuona, unaanza kumuuliza unaniitia nini wewe, mimi sitaki. Anakuambia njoo, unamuona kabisa, akiwa uko ndani unamuona anakufanyia mikono namna hii, njoo njoo, unashtuka, unaamka eh? Au mwingine unaitika, ukiitika ila uko ndani ukiitika unasikia mtu anakimbia nje, tiki tiki tiki, hadi tuma akuite na umeshaitika. Walikuwa wanataka nini? Sauti. Walisema nenda uchukue sauti yake huyu. Kwa hiyo wakamtuma yule, akaja kwa njia za kishetani. Akaja kwa kuwa una maombi ukamsikia, ila maombi yako bado hayajawa na nguvu ya kumzuia wewe usiitike, au ukaitika ila akashindwa kuichukua sauti yako. Kama unanielewa sema amina.
Amina.
Kwa hiyo shetani huwa anafunga watu ambao hawana maombi. Kwa hiyo ukiwa huna maombi, kufungwa na shetani ni lazima.